Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Zuchu ameweza kutoa hapa taarifa. Anadai kwamba kuna mwanamke anamsumbua mume wake. Anadai kwamba kuna mwanamke ambaye jina lake linaanzia na A anamsumbua sana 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 Diamond Platnumz ambaye ni mume wake halali kabisa na Zuchu. Sasa Zuchu hichi kitu anasema yeye hatokichekea na wala hatokikalia kimya, kwa sababu huyu mazoea yamezidi. Mara zote amekuwa akimpigia sana simu, amekuwa akimpigia sana simu, amekuwa akimpigia sana simu, na anasema kwamba kama unajua jina lako linaanzia na herufi A, tambua kwamba nakuona huko kujipigisha kwako simu. Naomba uache kumpigia simu mume wangu. Kama jina lako linaanzia na herufi A, tambua kwamba nakuona huko kujipigisha kwako simu. Naomba uache kumpigia simu mume wangu. Huyo ni Zuchu, ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwenye Insta story ukipita kule utaikuta hiyo habari. Na sasa mwenye herufi A ni nani huyo? Ashura. Nani? Jamani. Sasa hapa bwana timu yake, timu Zuchu, anasema kwamba Zuchu wewe tupatie hiyo namba au akaunti yake ya Instagram halafu tumfunze adabu mbwa huyo. Timu waifu tuko hapa, tuko lelelele. So matimu Zuchu hapa wanasema Zuchu bwana atoe hiyo namba au awapatie akaunti ya Instagram ya huyo mwanamke wamfundishe adabu. Huyu akaja akasema tuma hiyo namba au Instagram yake ya huyo mbwa. Anasema so we can pay her, kwamba we can pay her a visit kidogo. Huyu akaja akasema kwamba nasema kwamba tumpe akaunti yake, lakini alikuwa anaonyesha kwamba Zuchu tupe akaunti yake. Kwa sababu kwamba ila hapo tatizo lipo kwa mume. Ukiona mtu anapiga sana simu hadi usiku wa manane, na mumeo ndo kampa, anasema kwamba ni mumeo ndo kampa huo uhuru. Yalinitokea, anasema kwamba nimekemea na hapigi tena simu usiku wa manane wala kuchati. So huyu hapa yeye anasema kwamba ukiona hilo basi tambua mwenye makosa ni mwanaume. Mwanaume ndo kampa hiyo nafasi huyo mwanamke kuweza kufanya huo upuuzi. So huyu hapa anasema kwamba laiti kama mwanaume angekemea au kama mwanaume asingetoa hiyo nafasi kwa huyo mwanamke na wala kumzuia, basi asingelipiga hizo simu za usiku wa manane. Yakasa kwamba wewe unajua vile wanawake wakavu. Anasema kwamba wanawake wakavu kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba mwanamke anaweza hata akajua kabisa kwamba wewe umeoa na ukawa unamzuia kwamba bwana usipige simu. Lakini kwa kuwa huyu hapa anasema kwamba unawajua wanawake walivyo wakavu wewe, kwamba wanawake walivyo na dharau na nini, kuta anapiga tu. Unakuta anapiga tu simu. Hata kama umeoa utajijua mwenyewe huko. Huyu akaja akasema kwamba we leta namba zake na jina lake tumtafute huku patachimbika. So hao ni timu Zuchu anasema kwamba wewe Zuchu tupatie tu namba yake au tupatie jina lake la account ya Instagram alafu uone tutakachomfanyia. Huyu akaja akasema kwamba huyo anataka kutuchafua huyo. Huyo anataka kutuchafua huyo. Zuchu wewe tupe account yake Instagram tu, sisi tutapambana naye, hatuna muda wa kupoteza baby. So hapa mashabiki zake Zuchu wanaomba wapewe tu account yake ya Instagram alafu wajue namna gani watadili naye. Huyu akaja akasema kwamba hajui kama ni mume wa mtu mpaka anapiga simu usiku wa manane, jamani kweli. Huyu akaja akasema tupe tu namba yake mama la mama, hayo mengine yote tuachie sisi. Huyu akasema kwamba no peace for the weekend. Huyu akaja akasema kwamba leta namba tuamke naye mama la mama. So hao ni mashabiki zake Zuchu wanasema Zuchu atoe tu namba alafu atajua nini cha kumfanya huyo mwanamke ambaye amekosa adabu, amekosa heshima kwa mume ya Zuchu. Amekosa heshima kwa mume ya Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Anasemaje? Kasema anataka pesa tu. Kwamba kasema anataka pesa tu. Ni nani huyo? Kwa sababu kwamba Miss A, stop calling Zuchu hubby. So huyu hapa anasema Miss A, hebu acha bwana kumpigia mwanaume wa Zuchu simu. Anajiita Firiri akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba jitokeze mtu atafasiri, alafu wewe Bikidodi namba 1 sijui 2, usiseme hatujakuonya Shogire. Anajiita Love Beauty Hena, sema kwamba ajitokeze mtu atafasiri, alafu wewe Bikidodi namba 1 sijui 2, au usiseme hatujakuonya Shogire. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba woman, mwanamke ambaye mwanamke kujifunza kuheshimu, kwamba wanawake wajifunze kuheshimu ndoa za watu wengine. Wacha kupiga simu kwa mume wa mtu usiku wa manane. Kwamba hiyo sio njema na haileti amani kwa mtu. Anasema Zuchu relax. Anasema kwamba sisi kama mashabiki zako tuko nyuma yako na tupatie tu namba yake alafu aone nini tutamfanya. Mwanaume wako ni mwanaume wetu. Anasema kwamba na tuko na wewe bega kwa bega. Anajiita Florentina Melo. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu, mume wako ni mume wetu. Eti mume wako ni mume wetu. Haya bwana. Huyu akaja akasema du, ila hapo tatizo ni la mwanaume mimi naona. Sema kwamba mwanamke mpaka kuja kupiga simu usiku wa manane, huo uhuru kapewa na mumeo. So huyu hapa yeye pia ameungana na yule wa kwanza kabisa aliyesema kwamba tatizo lipo kwa mwanaume. Mwanaume ndo ametoa hiyo nafasi kwa mwanamke huyo.